Mbona umeamua kukaa mbali na mimi?
Shem, yaani hapa nahisi kuchanganyikiwa kabisa.
Kuchanganyikiwa na nini wakati mimi hapa nipo?
Shem, tupande tu gari turudi, maana sielewi hata nini nawaza.
Huyu mwanaume au nimekosea kumwambia dada anamchiti?
Huyo mwanaume anayetembea na mke wangu yupoje? Ni tozi kuliko mimi? Yaani au ana hela kuliko mimi? Amenizidi nini mpaka anatembea na mke wangu? Sikubali, lazima nijue. Mbona unaonekana umekasirika? Yaani safari yote hii hakuna hata kuongeleshana jamani.
Umeniuzi kama nini? Yaani unanitoa auti alafu ghafla unabadilisha mawazo.
Usinifikirie vibaya Jessica, yaani kuna muda unajikuta tu huna mudi.
We mwanaume, yaani auti ya kwanza tu huna mudi. Ndo maana dada anaamua kuchepuka.
Jessica, yaani umeamua tu kunisema. Ungekuwa wewe ndio mimi, ungechukua uamuzi gani na ungekuwa katika hali gani? Inauma tena inauma sana. Kweli mwanamke akiamua kutenda dhambi, yaani shetani anakaa pembeni, kuna somo anajifunza, yaani anatenda dhambi ambazo hata shetani mwenyewe hazijui. Hii saizi ni saa 3 inaelekea saa 4, yaani Ana bado hajarudi. Huyo mwanaume atakuwa ni hatari, yaani amesahau kabisa hadi nyumbani. Lakini cha kufia nini? Mbuzi kafa kwa muuza supu. Hapa naenda chumbani kwa Jessica tukalala mpaka asubuhi, na ninakwambia mbona atanikoma safari hii. Jessica, fungua mlango basi. Jessica, ni mimi hapa, fungua mlango. Ina maana amelala au na yeye ameondoka? Mbona kimya? Ngoja nimpigie simu, maana sio kawaida Ana mpaka saizi yuko wapi? Huyu mwanamke ina maana kwamba ameniblock. Yaani leo hii sikubali, ngoja nirudi nikajaribishe tena bahati yangu kwa Jessica. Jessica, nifungulie mlango, mimi hapa shemeji yako.
Unanisumbua, ingia.
Jessica, nani huyo atakuwa anagonga mlango?